Na mwendo hiyo kabisa.
Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tumekuzoea. Yes.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Nimekuzoea mara nyingi ukivaa jezi ya Simba, lakini leo umevaa Mashujaa.
Of course.
Ina maana gani?
Yes, of course. In real sense, taifa kila mmoja ana timu tatu. Ana timu ya taifa, ana timu ya maisha na ana timu ya asili. Timu yangu ya taifa ni Tanzania, timu yangu ya maisha ni Simba Sports Club, na timu yangu ya asili ni timu ya nyumbani. Timu yoyote inayotoka Kigoma mimi naisapoti. Kwa hiyo sasa leo usione hivi ni kwa sababu nimekuja kuwasapoti timu ambayo inayotoka nyumbani. Kwa hiyo in short, sawa sawa wanangu, sawa wanangu.
Naam, ni gari ya jeshi ikiwa inaondoka ni Mashujaa na mzee wa Saluti akiwapigia makofi.
Good luck.
Wanaondoka. Ni timu ya jeshi, kumbuka Mashujaa.
Yes, of course, lakini tumeangalia game bado timu yao bado.
Timu ya, bado unamaanisha timu ya nani bado?
Yani timu yao ya watani zangu bado.
Young Africans.
Yes, yani ni kwamba jini limetoka, mganga hoi. Wana kipa mmoja ananikumbusha enzi za Kindoki, ukipiga mbali imo, ukipiga mbali imo.
Unamzungumzia Komeni.
Yes, yani ni mithili ya Kindoki zamani, ukipiga mbali imo, ukipiga mbali imo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nimekuja kuangalia mechi ambayo the same nione kama ilikuwa kama haivutii. Kwa sababu gani? Mtani wangu amedominate kipindi cha kwanza, wakati fulani akawa anapotea. Kuna mtoto mmoja anaitwa Yusuf Dunia Lwenge, pale katikati pale Kigoma kwetu tunasema ebagabo alikuwa anawapindua tu kama chapati, wewe twende twende. Lakini in short, leo kuna kitu kimoja cha maajabu sana nimekiona humu. Kwa hiyo hichi naweza nikasema ni maajabu. Dube kufunga goli tatu, hayo ni maajabu kwa sababu yani leo nadhani leo kesho watu amka kwa sababu
Si amefanywa maombi, lakini wanasema alikuwa amefungwa na wameshamfungua.
kwa hiyo timu yao inaenda kwa maombi maombi, si ndio? Sio timu ya uwanjani.
Wanasema kwa namna ambavyo imekuwa kitu kilitengenezwa ili Dube wa mblock.
Sasa wanasema ukimblock huku watu wanablokua kwingine. Kwa hiyo sasa ilikuwa inatakiwa wafanyie timu nzima.
Watu wameblokua sasa hapo.
Timu nzima au mchezaji mmoja.
Loki imetolewa.
Kwa hiyo nikwambie ndio maana nimeona kama ni maajabu, lakini mimi nakwambia mtani wangu mechi 4 akishinda njoo uchukue zawadi pale ofisini kwangu, nipo pale fire.
Kabla ya mechi nne, mzee wa Saluti, mkikutana Simba na Yanga, kwa namna ambavyo Yanga unaiona, utegemee game namna gani?
Yes.
Mnaweza mkawafunga kwa sababu mmewafunga mara 4 mfululizo.
Of course hata mimi nishawahi kumfunga mara 5 mfululizo. Yes, kwa hiyo ni mambo ambayo yanajirudia, lakini in short nikikutana na mtani huyu anavyocheza hivi itanikumbusha historia ambazo zinazokuja 1976 ile niliyompiga goli 6, namba 1 Omar Mahad bin Jabiri, 2 Baraza, 3 Mohamed Kajole, 4 Mohamed Bakari Tol pale, 6 Martin Kiko, Adam Sabu, Sabu Ali, Abbas Lunga Sungura, alafu King Kibadeni Mputa. Mtu alikula 6 hilo. Sawa. Sasa kwa hiyo sasa zilipendwa.
Wanasema zilipendwa hizo story.
Story maana yake ni archives. Archives are the collection of both private and public document. Ndio maana zinawekwa. Kwa hiyo story lazima ihifadhiwe, ndio maana naita archives.
Historia lazima ihifadhiwe.
Lakini kama ni marehemu tunawakumbusha 2012 nimempa 5 bila ambao bado hajalipa. Ambao katika 5 bila 1 Kaseja, 2 Cholo, 3 Amir Mafta, 4 Kapombe, 5 Yondani, 6 alikuwa Patrick Mutesa Mafisango, 7 alikuwa Sunzu, 8 Mwenye Kazimoto, 9 Boban, 10 ile Naokwi. Ile timu unaona kabisa tukikutana nao hii. Mimi naona kwa sababu timu yao inaruhusu magoli mno. Kwa hiyo kama leo unaona kabisa mtu ukipiga mbali imo. Ukipiga mbali mpaka sisi huku tulipokuwa tunakiamsha.
Cha kumalizia chochote kile, malizia tumalizie hapo.
In short, kikubwa ambacho tunataka kumalizia, tumekuja kuangalia mpira. Actually kuna vitu ambavyo inatakiwa tuige na kuna vitu ambavyo inatakiwa tusiige.
Tusiige
Tusiige yale mambo ya hovyo yote ambayo yanayotokea viwanjani.
na ugomvi na vurugu.
Ndio maana ndio ambayo namaanisha.
Asante. Nikushukuru sana. Asante, asante.
Basi shukrani sana.
Shetani njoo mara moja.
Na jamaa yangu hapa Shetani tumefurahi sana na alitabiri Shetani. Kwa watu tuliofanya nao interview na mapema alisema kwamba leo tunashinda magoli 3 na kweli tumeshinda magoli 3. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, tunafurahi, tumeona Wachezaji wengi wamerudi katika morali. Tukimwangalia Dube amerudisha morali, ameweza kuleta yule hali ya ushenyentaji. Kwa hiyo tumeona kazi ni nzuri, mpira ulikuwa ni mzuri kwa wapenzi wa soka. Najua leo wamefurahi, hata rafiki yangu hapa naona leo amefurahi sana, nilikuwa naye amejisikia raha kuona ule mpira mzuri unaochezwa na Dar es Salaam Young African. Pasi zilikuwa zinanyoka, tumeona Aziz Ki alikuwa anajiamini, alikuwa anafungua uwanja, Pacome alikuwa anajiamini, michezo ilikuwa ni mizuri, lakini tukiangalia wachezaji wote, Yao Kouassi naye alikuwa anafaa vizuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri na tumezipata pointi 3. Mtani ana pointi 31, sisi tuna pointi 30 mpaka sasa hivi. Azam anaongoza ligi kwa sababu kashiriki mechi, ana michezo mingi.
Anaongoza michezo tu
Lakini tunamsubiri huyu mtani huyu ili tukikutana naye, nafikiri tutakutana naye kama ni mwezi hivi karibuni, labda mwezi wa pili au wa kwanza, mwezi wa 4.
na mwezi wa tatu.
Okay, hapo ndipo tutachukua zile pointi zetu 3 pale.
Na Singida Big Star namweka.
Kama kawaida, na yeye atapoteza pale.
Sasa Singida.
Unapoteza pale.
Wewe Singida.
Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba Yanga yetu inarudi kama tulivyoahidi, na kama kocha wetu Sid Lomavic yule Mjerumani alivyoahidi kwamba sasa Yanga inarudi, na Ally Kamwe pia ameahidi kwamba Yanga yetu sasa inarudi, na kweli tumeiona Yanga inarudi.
Tulia.
Kama anavyosema shetani, Yanga kufungwa,
Kocha mwigizaji.
Yanga kufungwa, Yanga kufunga safi.
Yanga sawa hiyo
Ya, no, Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo.
mbaya hiyo. Kwa hiyo sasa hivi Yanga yetu hatutarajii kwenda kupoteza mchezo wowote, na hata kwenye michezo ya klabu bingwa tuna mechi 3 tumezibakiza. Hizi mechi 3 zote tuna uhakika wa kushinda. Kwa namna ambavyo tunaiona timu yetu, hamasa kubwa iliyopo katika timu ya Yanga tuliyoiona leo, mchezo mzuri, tunaamini tukirudiana na wale wote ambao walitushinda, tukiangalia wale wa Al Hilal Omdurman wa Sudani, tuna uhakika wa kuwafunga. Lakini hao wenzetu wa TP Mazembe ndio uhakika kabisa wa kuchukua pointi 3, lakini wale wa Algeria wale pia tutachukua pointi 3. Kwa hiyo tuna pointi 1 mkononi, pointi 9 ziko kwenye mezani. Sisi kazi yetu itakuwa ni kuzinyakua tu. Kwa hiyo Yanga ya sasa sio Yanga ya kimasiara tena.
Kwa kumalizia, pengine soka la Ramovic mnalielewa sasa?
Tunalielewa. Tumeona zile anasema gusa mpe, gusa achia sukuma kwenda mbele inaitwa
Na huyu mwigizaji?
Tumeona, tumelielewa.
Mnalielewa soka sasa?
Mimi nimeangalia mchezo, kwanza ni mchezo mzuri.
Huyu kocha mwigizaji?
Kitu ambacho tu kimekuwa ni bahati mbaya kipa akuwa, kwa sababu labda pengine hakucheza mechi nyingi. Kwa hiyo tumeona amefungwa magoli ambayo yalikuwa ni ya kizembe kidogo. Najua kocha atakuwa na kocha wa makipa atakuwa ashaona pale upungufu, lakini Diarra kwa sababu hakuwepo, tunaweza kusema pia labda ni changamoto wa makipa ambao hawajacheza kwa muda mrefu. Lakini tukiangalia wachezaji kwa maana ya ndani, tumeshambulia sana, tumepiga mashuti mengi. Nimeona Aziz Ki kajaribu kupiga mashuti kadhaa, lakini tumecheza sana kwenye mixer pale, tumecheza kwenye penalty box, na tumepasi zimekuwa zinawafikia wachezaji vya kutosha kabisa.
Asante, nikushukuru.
Na mimi nashukuru pia.
Asante, tuko pamoja sana.
Jina hujasema jina lako.
Huyu ni Pakoma Mchongo, Comrade Ali Mafuta.
Sawa.
Asante, shukrani.
Pakoma mchongo.
Tuko pamoja.
Twende.